Mungu wetu anataka kile kizuri kutoka kwetu. He want the best. He need the best from you. Mungu wetu anataka kizuri. Na ndiposa hapa analalamika na wauliza, je, nyinyi mtaniletea mabaki? Mtaniletea mabaki baada ya kutumia ile mabaki ndiyo yangu. Kile kizuri cha Mungu ni kumcha Bwana. Kile kizuri cha Mungu ni kumheshimu Mungu. Kile kizuri cha Mungu ni kumletea kile chake kikiwa kamili.
You are holy, holy, you are holy. You are holy, holy, you are holy. Lamb of God, you are seated at the right hand of the Father. You are holy, holy, you are holy. Lamb of God, you are seated at the right hand of the Father. You are.
Mioyo yetu imechukua mkono wako Mfalme kuwa mahali hapa Jehova ni kwa ajili ya kukuabudu Mfalme. Wakati mwema kama huu Jehova, tunanyenyekea mbele zako Jehova, tukiabudu Jehova jina lako na kuliinua, kwa maana ni jina takatifu. Tunajiweka mwako mikononi Mfalme, tukitubu dhambi zetu Jehova, kuanzia mahali niko Mfalme, kupitia kwa watumishi wako wanaosimama na wanaoketi Mfalme, tunaomba Bwana kusamehewa nawe katika jina la Yesu Kristo, ukatusafi na damu ya mwanao Yesu Kristo Jehova, ndiposa ukaweze kusikiza kilio chetu na dua zetu Mfalme wa wafalme, tunaposongea mbele zako Jehova. Asante kwa ulinzi mzima wa wiki mzima Mfalme, tumekuona ukiwa Mungu mwaminifu katika mambo ambayo yalikuwa mbele zetu Jehova, shughuli zote ambazo zilikuwa mbele yetu katikati ya wiki Mfalme, tumekuona ukiwa Mungu mwaminifu. Pokea sifa kwa maana ni zako, pokea utukufu kwa maana unastahili Jehova. Tunasema asante ni kwa ajili ya kutuongoza, asante ni kwa ajili ya kila mama ambaye ameingia katika nyumba yako, na muweka mwako mikononi katika jina la Yesu Kristo. Bwana ukamuinue ukamuongoze kwa ajili ya utukufu wako. Asante ni kwa ajili ya kila mzee Mfalme, naomba Bwana katika jina la Yesu Kristo, Bwana ukambariki ukamuinue. Asante ni kwa ajili ya wanarika Mfalme, na waweka mwako mikononi Mfalme katika jina la Yesu Kristo, Bwana ukawabariki. Asante ni kwa ajili ya watoto, na waweka mwako mikononi katika jina la Yesu Kristo. Bwana ukawainua ukawabariki kwa ajili ya utukufu wako Jehova, ukawape hata wakati wanafunzwa neno lako kushika neno ambao itawaongoza katika jina la Yesu Kristo. Wakati ambao tumeanza ibada ya siku ya leo, tuomba Bwana ukatuongoze programu ya siku ya leo Mfalme, tumweka mwako mikononi katika jina la Yesu Kristo, ukamuongoze. Asante ni kwa ajili ya ibada yote tuiweka mbele zako Mfalme, ukatutangulie. Asante ni kwa ajili ya neno la siku ya leo, mnenaji wa siku ya leo na muinua kwako katika jina la Yesu Kristo, ukamtumie kama chombo chako, kwa maana ni mtumishi wako, ukamuinue kwa ajili ya utukufu wako. Tunapokuwa tukisikiza neno lako, tupe kupokea kutoka kwako katika jina la Yesu Kristo. Asante ni kwa ajili ya yule atakayeleta somo la kwanza na ya pili, naomba Bwana ukamuongoze katika jina la Yesu Kristo. Asante ni kwa ajili ya praise and worship team, naomba Bwana ukawaongoze katika jina la Yesu Kristo. Wanapotuongoza kwa ajili ya ibada Mfalme, naomba Bwana ukawatangulie, ukawape Jehova kuwa watakatifu mbele zako katika jina la Yesu Kristo. Bwana ukaweze kuwapa kusimamia ushuhuda wao katika jina la Yesu Kristo, kwa maana ni wanenaji wako Mfalme ama wahubiri katika hii upande wa kusifu Mfalme, naomba Bwana ukawatumie kama chombo chako katika jina la Yesu Kristo. Wachezaji vyombo Mfalme, naomba Bwana ukawaongoze, ukawasafi na damu ya mwanao Yesu Kristo katika jina la Yesu Kristo. Asante ni kwa ajili ya kanisa lote Jehova, tuomba kuongozwa nawe, kwa maana unastahili Jehova katika mioyo yako. Tukuka, inuka, kwa maana Mungu utakapoona mwisho wa ibada ya siku ya leo, sifa na shukurani zikakurudie katika jina la Yesu Kristo tumeomba, amen. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe. Haya, makofi mazuri kwa Yesu tunapoketi. Zaburi 136 mstari wa kwanza hadi mstari wa 3. Mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. Mshukuruni Mungu wa miungu, kwa maana fadhili zake ni za milele. Mshukuruni Bwana wa mabwana, kwa maana fadhili zake ni za milele. Tumshukuru huyo Mungu kwa maana fadhili zake ni za milele. Bwana Yesu asifiwe sana. Katika maisha yako msifu Bwana, hata wakati unaposongea mbele za Mwenyezi Mungu katika madhabahu haya, ukapokea kutoka kwa Bwana, kwa maana fadhili zake ni za milele. Bwana Yesu asifiwe sana. Makofi mazuri kwa Yesu, huyo Mungu ambaye ametulinda wiki mzima, amekulinda mwezi mzima, amekulinda mwaka ambao unaisha sasa. Ni Mungu wa kuenda mbele zake na kumshukuru na kumwabudu, kwa maana fadhili zake ni za milele. Yeye aliyefanya mambo makuu Kwa maana fadhili zake ni za milele. Ni mengi ambao ukisoma pale katika hiyo Zaburi ni ya kumshukuru Bwana, kumshukuru Bwana. Na unapoenda kusoma pale utakuwa na jambo la kumshukuru. Umeona mambo mengi ambayo yametendeka katika familia yako, unamwambia Mungu nakushukuru. Haijalishi nimepitia mapito aina gani, haijalishi imekuwa safari aina gani, haijalishi mwaka umekuwa haje, unamwambia Mungu ninakushukuru kwa maana fadhili zako ni za milele. Bwana Yesu asifiwe sana. Makofi mazuri kwa huyo Mungu ambaye ametubariki, ametuinua, ametulinda, ametuwezesha. Tumekuwa na mambo mengi katika hii kanisa na Mungu ametutendea, kwa maana fadhili zake ni za milele. Bwana Yesu asifiwe sana. Si kwamba tulikuwa na fedha nyingi tukaweze kufanya yale ambayo tumefanya, lakini fadhili za Mungu zilituwezesha, kwa maana ni Mungu mwaminifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Asante, karibu sana ambaye ako na program siku ya leo katuweze kutuongoza kutoka pale. Bwana Yesu awabariki tunapoendelea na kushirikiana katika ibada ya siku ya leo. Karibu sana.
Kanisa, Bwana asifiwe. Asifiwe tena. Majina ni Abednego Muya na nimeokoka. Karibuni sana katika ibada ya pili, na tungependa kupoteza wakati, tunaenda kupata somo la kwanza.
Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ya asubuhi ya leo nimeokoka, Kristo ni Bwana. Nawaletea somo la kwanza ambalo linatoka katika kitabu cha Malaki kifungu cha kwanza mstari ni wa kwanza hadi wa 14. Ufunuo wa neno la Bwana kwa Israeli kwa mkono wa Malaki. Nimewapenda ninyi, asema Bwana, asema Bwana. Lakini ninyi mwasema, umetupendaje? Je, Esau siye ndugu yake Yakobo? Asema Bwana. Ila nimempenda Yakobo, bali Esau nimemchukia na kuifanya milima yake kuwa ukiwa, na urithi wake nimewapa mbweha wa nyikani. Ijapokuwa Edomu asema, tumepondwa pondwa, lakini tutarudi na kupajenga mahali palipoachwa hali ya ukiwa. Bwana wa majeshi asema hivi, wao watajenga, mbali mimi nitaangusha, na watu watawaita mpaka wa uovu, na watu ambao Bwana anawaghadhabikia milele. Mstari wa 5. Na macho yenu ninyi yataona, nanyi mtasema, Bwana ndiye mkuu kupita mpaka wa Israeli. Mwana umheshimu baba yake, na mtumishi umcha bwana wake. Basi kama mimi ni baba yenu, heshima yangu iko wapi? Na kama mimi ni bwana wenu, kicho changu kiwapi? Bwana wa majeshi awauliza ninyi, enyi makuhani mnaolidharau jina la Mungu, nanyi mwasema, tumelidharau jina lako kwa jinsi gani? Mnatoa chakula kilichotiwa unajisi juu ya madhabahu yangu, nanyi mwasema sisi tumekuita unajisi kwa jinsi gani? Kwa sababu mwasema meza ya Bwana ni kitu cha kudharauliwa. Mstari wa 8. Tena mtoapo sadaka aliye kipofu si vibaya? Na mtoapo sadaka walio vilema na wagonjwa si vibaya? Haya, mtolee liwali wako je, atakuwa radhi nawe? Au atakukubali nafsi yako? Asema Bwana wa majeshi. Na sasa nawasihi, ombeni fadhili na Mungu ili atupe neema. Ikiwa jambo hili limetoka katika mikono yenu, je, Atawakubali nafsi zenu? Asema Bwana wa majeshi. Laiti angekuwapo kwenu mtu mmoja wa kuifunga milango, msije mkawasha moto bure madhabahuni pangu. Sina furaha kwenu, asema Bwana wa majeshi, wala sitakubali dhabihu ya yoyote mikononi mwenu. Kwa maana tokea mawio ya jua hata machweo yake, jina langu ni kuu katika mataifa, na katika kila mahali unatolewa uvumba na dhabihu safi kwa jina langu. Maana jina langu ni kuu kuliko mataifa, asema Bwana wa majeshi. Lakini ninyi mnalitia unajisi, kwa kuwa mwasema, meza ya Bwana imetiwa unajisi, na matunda yake, yaani nyama yake hudharauliwa. Tena mwasema, tazama, jambo hili linatuchokesha namna gani? Nanyi mmelidharau, asema Bwana wa majeshi. Nanyi mmeleta kitu kilichopatikana kwa udhalimu, na kilema na kilicho kigonjwa, ndivyo mnavyoleta sadaka. Je, nikubali hii mikononi mwenu? Asema Bwana, asema Bwana. Mstari wa 14 na ndio wa mwisho. Lakini na alaaniwe mtu mwenye kudanganya, ambaye katika kundi lake ana mume akaweka nadhiri, ila amtolea Bwana kitu kilicho na kilema. Kwa maana mimi ni mfalme mkuu, asema Bwana wa majeshi, na jina langu latisha katika mataifa. Na Bwana alibariki neno lake.
Tumpigieni makofi. Asante sana kwa somo. Tunaenda kwa kwaya zetu na tunaanza na Angaza Kwaya.
Makofi. Asante sana Mombasa Kwaya.
Ananilinda, ananilinda Baba. Ananitunza, ananitunza Baba. Ananilinda, ananilinda Baba. Ananitunza, ananitunza Baba.
Maajabu ndani ya neno. Tulie mbele zake Mwenyezi Mungu. Baba, katika jina la Yesu Kristo tunakushukuru, tunaliinua jina lako kwa maana ni jina takatifu. Tunasema asante Mwenyezi Mungu kwa wakati ambao umefika. Tumekuabudu kwa kutoa mfalme wa falme, na sadaka hizi Jehova twazikabidhi mwako mikononi Jehova, zikawa za baraka Jehova. Twaomba Bwana zikatakazwe nawe Jehova. Katika madhabahu yako tumeleta mfalme, tuko na mahitaji, twaomba Bwana ukashughulikia mahitaji yetu katika jina la Yesu Kristo. Ni wakati mwingine ambao umefika wa kupokea kutoka kwako Jehova, na msimamisha mtumishi wako mbele yako katika jina la Yesu Kristo. Bwana ukamtumia kama chombo chako, tukabarikiwa na neno la siku ya leo, tukainuliwa kwa ajili ya utukufu wako. Asante kwa maana utamtumia na njia za kipekee katika jina la Yesu Kristo. Nasi tunapoketi mfalme, tuomba Bwana katika jina la Yesu Kristo ukafungua mioyo yetu, ukafungue roho zetu, tukapokee kutoka kwako katika jina la Yesu Kristo. Tuweke katika hali ambayo tutapokea neno lako Jehova, neno lako takatifu, mfalme wa falme. Kwa wakati huu Jehova, tupe kuwa katika hali ambayo Jehova utatuinua, katika hali ambayo utatukanya Jehova, katika hali ambayo utatuweka Jehova jinsi vile upendavyo. Tufinyange Jehova, tupe Jehova kupokea kutoka kwako. Nena kwa maana tunasikiza. Asante kwa maana unastahili. Katika jina la Yesu Kristo tumeomba, amen. Makofi mazuri kwa Yesu. Asante, karibu sana mchungaji, ni kwa ajili ya neno la siku ya leo.
Basi nianze na kusema ya kwamba nyakati ambazo tuko ama kila mwanadamu, hakuna mtu ambaye hapendi kutreatiwa vizuri. Everybody anapenda kutreatiwa vyema, na hiyo ikawa basi ni jambo letu kama Wakristo pia. Every one of us will wish to be treated well. Na tunaishi katika hii nyakati ambazo tunataka kila mmoja angependa kuwa convenient in one way or the other. Kama ni wakati wa kuamka kwenda kazini, unataka kuwa ya kwamba uko na nafasi ya kufika kazini, na kama ni kuabudu na mambo kama yale. Na hiyo ndio kanisa la siku ya leo. Pia watu wapenda, ni nature ya mwanadamu kuambiwa kile ambacho kinapendeza na kinafurahia. Lakini wakati mwingine Mungu ataongea na aseme nasi na atuambie mambo mengine, maana Biblia iko pale kututia nguvu, Biblia iko pale kutukemea wakati mwingine, neno la Mungu liko pale kutufunza neno la Bwana, neno la Mungu liko pale kutujenga na ili tukakue tukaendelee vizuri. Ni kama vile kumlea mtoto. Mtoto anapokuwa kuna combination ya mambo mengi, hata wakati mwingine kiboko. Na ndiposa Yakobo anasema ya kwamba yule mtoto ambaye anapendwa ndiye anayepewa adhabu. Bwana Yesu Kristo apewe sifa. Na hivyo basi katika kitabu cha Malaki tunaona kuna kikundi cha watu kinapewa adhabu na Mungu. Na kikundi hiki ambacho Mungu anapea adhabu ni kikundi cha makuhani. Bwana Yesu Kristo apewe sifa. Makuhani wakati ule sasa ni Mungu anawakemea. Mahali tulisomewa, Mungu anakemea makuhani, anakemea wanaofanya kazi ya madhabahu. Na kusudi ya kuwakemea ilikuwa ni moja, maana walikuwa makuhani walikuwa wamelegea katika kuonyesha watu njia iliyo sawa, ya kwamba walikuwa wamelegea ama wameenda kando, ama kwa kilugha ya kimombo kusema kwamba walikuwa na compromise a number of things, ambapo walifaa kuelekeza watu na kuwaonya watu na kuwaelekeza watu kwa njia inayofaa, lakini wao walishirikiana na watu kufanya lile ambalo si la Mungu. Na mahali watu makuhani wanakosana na Mungu ni katika hali ya kutoa dhabihu zetu. Katika jambo la kutoa dhabihu, ukisoma kitabu cha mambo ya Walawi utaelewa ya kwamba Mungu alikuwa ametoa kipimo ama standard ya kumtumikia Bwana wakati wa kutoa dhabihu. Nyakati zile watu walileta ng'ombe, walileta mbuzi, walileta vitu vya shambani, na kuna kiwango vile Mungu alikuwa ameweka, zinapoletwa katika nyumba la Bwana ziletwe kiwango hiki, sio kiholela ama Mtu anavyopenda ama unataka within your convenience, si namna hivyo, bali kuna vile Mungu wetu alivyotarajia. Na hivyo basi hapo ndipo alikuja na standard ya kwanza ya kutoa fungu la kumi, akasema katika mapato yetu yote, ama yako yote ama yangu yote, leta 10%. Bwana Yesu Kristo apewe sifa. Hiyo ilikuwa ya Mungu, si ya mwanadamu. Hakuna nabii alilala akaota hivyo, hakuna yeyote, bali ni Mungu mwenyewe alipeana kwa Musa ya kwamba basi mnapopata mapato yenu sehemu ya 10 ya mali yangu. Na basi hapa kwa Malaki, watumishi wa Mungu hawakulifuata lile. Na pia Mungu alitaka unapoleta kondoo yako kwa sababu ya kutolewa sadaka ya kuteketeza, hiyo kondoo ilifaa isiwe na lawama, isiwe ni mgonjwa, ama iwe haina mguu, ama iwe iko ni mnyonge. Basi walikuwa wameambiwa za aina hivyo wasilete. Na hivyo basi hapa makuhani wakaenda kando, sababu waliogopa kuambia watu wa ukweli, pengine wawachukie, ama pengine watoroke, ama waone kana kwamba wanakuwa mzigo kwa watu. Unajua kuna kitu naweza sema mara mingi na iwe mzigo kwa watu, na basi waliogopa, na basi kwa hivyo walicompromise ama wakaenda kando na vile Mungu wetu alivyoweza kusema. Na basi ukiona mstari wa 6 ndio utapata kuelewa. Biblia inasema ya kwamba mwana humheshimu baba yake na mtumishi humcha bwana wake. Basi kama mimi ni baba yenu, heshima yangu iko wapi? Na kama mimi ni baba yenu, ni bwana yenu, kicho changu kiwapi? Bwana wa majeshi awauliza ninyi. Basi hiyo tu inakuambia kwamba ni Mungu mwenyewe anaongea, bali si pasta fulani, si manabii fulani, si nabii Elijah, si nabii Jeremiah, sio nabii Isaia, si nabii yeyote. Ni Mungu mwenyewe aliweka maneno kwa kinywa cha mtumishi wake ili neno liende kwa watu wake, maana aliona ya kwamba makuhani wanapoteza watu. Na ndiposa Mungu anaweka swali, anawauliza, je, si nyinyi mababa mnatarajia kuheshimiwa na watoto wenu? Si nyinyi mababa mabwana mnatarajia kupata heshima kwa watumishi wenu? Basi mimi heshima yangu, mimi kichwa changu kimeenda wapi? Kiko wapi? Mungu mwenyewe akiuliza namna hivyo. Na basi makuhani walikuwa na swali la kujibu. Na ukiona mstari wa 10 anasema hivi: laiti angekuwapo kwenu mtu mmoja wa kuifunga milango, msije mkawasha moto bure madhabahuni pangu. Sina furaha kwenu, asema Bwana wa majeshi, wala sitakubali dhabihu yoyote mikononi mwenu. Hapa ni kama Mungu anajuta na ni kama anauliza, si angalau kungetokelezea mtu miongoni mwenu, anaongea na makuhani priest, si angalau kungetokelezea mtu miongoni mwenu afunge milango hii ili watu wasiingie kuleta sadaka ya aibu ama kuleta ibada za aibu mbele za Mwenyezi Mungu. Mungu anasema namna hivyo. Na basi kanisa, kama vile nimeanza na kusema, nyakati ambazo tunaishi ni nyakati watu wanapenda kusikia na kile ambacho wangependa kuambiwa. Watu watafurika mahali ambapo tunaambiwa ingieni tukabarikiwe, na ambapo tutaambiwa ya kwamba hapa ama hatutaweza kuambiwa ile ukweli wa neno. Na mara mingi wakati watu wanapodanganywa wanakimbilia sana. Ukisikia kwa ma TV zetu utasikia mialiko na hata mengine utaambiwa kuja, ukifika utapewa bahasha, ukifika utapewa handkerchief, ukifika utapewa mafuta, na hiyo mafuta utafanya, na hapo watu wanapanga laini. Na unapoenda kwa Mungu, kwa neno la Bwana, mahali watu wataambiwa tubuni na Mungu wenu atawasamehea, nirudieni nami nitawarudia. Basi pale watu hawataki sana, lakini kule wanataka. Na hivyo basi makuhani wa wakati wa Malaki wakaegemea pande hiyo, maana watu walipenda kusikia hiyo, na basi wakakosana na Mungu katika hiyo njia. Praise be to God. Simseme amen angalau nami niko hapa nisikie vizuri. Bwana asifiwe sana. Halo. Na hiyo basi ikamfanya Mungu asikie vibaya. Utasikia kwamba Kwa mambo mengi utasikia kwamba watu hawataki kukalishwa sana hata kanisani. Watu wanataka ni haraka haraka tukikimbia, especially wakati wa neno. Utasikia kwamba watu hawataki kuwekwa, tunataka haraka haraka tukienda, maana hiyo ndio tunataka. Bwana Yesu Kristo apewe sifa. Na hivyo basi makuhani wakaenda pande ambao wakaegemea pande hiyo ambao haikumpendeza Mungu, mahali ambapo utasikia watu wakisema huyo pasta huwa ananibariki, wengine wanasema ya kwamba huyo pasta huwa ananibo, na ama mimi sibarikiwi, na mambo mengi ya mna hivyo. Na hiyo basi makuhani waliposikia hivyo wakaona hapana, wacha twende pande hii ya watu, wakasahau na pande ya Mungu. Praise be to God. Si usalimie mtu mwambie pande ya Mungu ndio mzuri. Praise be to God. Nikwambie kitu kuhusu Malaki. Malaki sio jina la mtu. Malaki ni kumaanisha mjumbe aliyepewa neno ama alipewa ujumbe aweze kuupeleka mahali. Kama vile nimesema ya kwamba ilikuwa ni imewekwa. Kusoma Leviticus ama mambo ya Walawi 1:3, ilikuwa imewekwa ya kwamba lazima unapokuja kuabudu kile unakuja nacho kiwe ni kizima, kiko na afya na kiko kimekamilika mbele ya Mwenyezi Mungu. Na hii basi, wapendwa wa kanisa la Bwana, inanifanya niwaletee ujumbe wa kusema ya kwamba Mungu wetu anataka kile kizuri kutoka kwetu. He want the best. He need the best from you. Mungu wetu anataka kizuri. Na ndiposa hapa analalamika na wauliza, je, nyinyi mtaniletea mabaki? Mtaniletea mabaki baada ya kutumia ile mabaki ndiyo yangu. Je, ni mimi hiyo mkipelekea bwana mabwana zenu, mkipelekea wakubwa wenu, na anapeana mfano wa governor, kile mnachoniletea, if you take it to your governor, will he accept it? Atakubali kile unachoniletea wewe mwenyewe ukiletewa, je, utakubali? Na basi ni swali muhimu ambalo Mungu anauliza na anatuuliza kwetu. Na hivi basi nanifanya wapendwa tuzungumzie kuhusu kumpea Mungu kile kizuri. Kumpea Mungu kile kizuri. Kuna kuanga na majaribu ama temptation za kufikiria wakati tunazungumzia kile kizuri tunamaanisha pesa. Sio pesa. Hello? Sio pesa. Tunaposema ya kwamba you give God the best, not necessarily money. Sababu hata Biblia mahali pengine inauliza ni nini tutampea Mungu? Kama ni pesa na mali ya dunia ni yake. Everything belongs to God. Hakuna kile ambacho si cha Mungu. Hata mimi na wewe sisi ni wa Mungu. Bwana Yesu Kristo apewe sifa. Na je, ni nini wewe utampea Mungu? Biblia inauliza namna hivyo. Ni nini utampea Mungu? Kama ni ng'ombe, Mungu ako na ng'ombe zaidi ya 1000 kwa mlima wake. Bwana Yesu Kristo apewe sifa. Kama ni chakula, nilikuwa nakumbusha hao watu pale kwa matanga hii ya hao watoto wetu ya baba yao. Nilikuwa nawakumbusha kwamba kama ni chakula, unajua ni vizuri kujua ni nini unaweza kupea Mungu. Kama ni mali na chakula, Mungu alikuwa wa kwanza kulisha watu wake jangwani. Yaani mikate inaanguka mbinguni. Hakuhitaji kwenda mahali kwa Broadway akachukue mikate, but he fed his people. Kama ni maji, hakuhitaji kwenda mtoni kuchota, alitoa maji kwa mwamba. Bwana Yesu Kristo apewe sifa. And so everything belongs to God. Chochote tunaona na vyote tunavyo huku ni za Bwana. Bwana Yesu Kristo apewe sifa. Na kama ni mamlaka Mungu ako nayo, angeamurisha maji ikapotea, angeamurisha mawe ikatoa maji, milima inamsikia, viumbe vingine vyote vinamtii kwa sababu ya ni Mungu. And so swali muhimu ni kwamba ni nini tunaweza mpea Mungu? So not about money. Toka hapo kwa pesa. Bwana Yesu Kristo apewe sifa. Toka hapo kwa mali, sio mali. Toka hapo kwa chochote, material things, not material things. Maana hata Mungu anahitaji umpe wakati wako. Bwana asifiwe sana. Anahitaji umpe your time. Mungu anahitaji umpe wewe mwenyewe ukamtumikie, wewe mwenyewe ujitoe kwa sababu yake. So sio pesa, sio mali, but also your time ni ya muhimu mbele ya Mwenyezi Mungu. Na basi ni nini kizuri? Ni nini tunaweza mpea Mungu akasikie vizuri ya kwamba kuna watu wamemwabudu? Kuna kundi la watu lilikutana mahali likaniabudu nikiwa mbinguni, tukaguza moyo wa Bwana. Bwana Yesu Kristo apewe sifa. Yaani hatukukutana hapa AIC Juja just to meet for formality. Yaani tutimize tu sisi tumekujaga pale AIC Juja, but tumekuja tukaabudu na tukaguza moyo wa Bwana.
Na unajua tunapoguza moyo wa Mungu, naye Mungu anaachilia baraka. Bwana Yesu Kristo apewe sifa. Usipomfurahisha mfalme, mfalme hawezi sema mazuri na hawezi kufanyia chochote until tumpendeze Bwana, naye Mungu akifurahia anatubariki. Bwana Yesu Kristo apewe sifa. Proverbs 3 verse 9 nasema ya kwamba muheshimu Mungu na mali yako na mapato yako, ndipo atakapojaza kibaba yako ama mahali pako, mfuko wako, ndipo atakapoujaza na ata mabariki mapato ya kule shambani, sababu yeye ni Mungu. So tunaulizwa tukampe Mungu kile kizuri. Malaki akitumiwa na Bwana anawakemea makuhani ni kwa sababu ya kulidharau neno la Bwana. Kinyume na Leviticus 22 verse 20 through 25 ambayo inaongelelea the standard, the proper offering, the proper tithing, the proper giving in the house of the Lord. Leviticus 22 verse 25, 20 through 25. Proper offering, proper giving, proper worship in the house of the Lord. Na ya kwamba ingawaje walijaribu kumwabudu Bwana, Mungu wetu hakukubali ibada zao. Aliona ya kwamba hazimuheshimu, hazimtukuzi hata kidogo, na anasema kwamba hata afadhali kungefungwa hiyo milango ili watu wangu wakaniabudu vizuri. Bwana Yesu Kristo apewe sifa. Na basi tunaposema ni nini kizuri, ni nini kizuri cha kumpea Bwana? Ni nini unaweza funga kwako uletee Mungu? Ni nini unaweza toa kwa duka yako? Yaani hii inabeba nikipeleka kwa Bwana. Ni nini hiyo? Ni nini hiyo unaweza toa kwa shamba lako? Yaani ulete kanisani, ulete kwa madhabahu. Ni nini hiyo unaweza toa popote uletee Mungu? Kulingana na mimi hakuna. Lakini Mungu anataka hii, na shika vizuri. Na kitu cha kwanza Mungu anataka watu wanaomcha Mungu. Anasema ya kwamba fear of God. Bwana Yesu Kristo apewe sifa. Kumcha Bwana. Mungu anataka tukamche yeye. Maana kumcha Bwana ni kumheshimu Mungu. Mithali 1 mstari wa 7. Kumcha Bwana ndicho chanzo cha hekima. Hello. Kumcha Bwana ndicho chanzo cha hekima. Na anapoongea Mungu anauliza, je, hekima, watu walifanya nini? Hawaniogopi? Walifanya nini? Watu hawaniogopi? Hawanipei nafasi yao. Kumcha Mungu ni kukubali ya kwamba Mungu ametufikisha mahali tumefika. Kumcha Bwana ni kumuonyesha kwamba kweli Mungu tunakuinua, tunakutukuza wewe, na ni kumaanisha kwamba Mungu tumempea nafasi ya kwanza. Kumcha Mungu ni kumpea nafasi atuhudumie, ni kumfungulia mlango kwa maisha yetu. Kumcha Bwana ni kumpa Mungu nafasi ya kwanza kwa maisha yako. Praise be to God. Na basi Biblia inasema ya kwamba kuleta kile ambacho hakifai mbele za Bwana ilikuwa ni ishara ya kutomuheshimu yeye Mungu. Na mstari ule wa 11 na 12, verse 11 and verse 12 inasema, kwa maana tokea mawio ya jua hata machweo yake, jina langu ni kuu katika taifa, na katika kila mahali unatolewa uvumba na dhabihu safi kwa jina langu. Maana jina langu ni kuu katika mataifa, asema Bwana wa majeshi. Lakini ninyi mnalitia unajisi, kwa kuwa mwasema meza ya Bwana imetiwa unajisi, na matunda yake, yaani nyama yake, hudharauriwa. Bwana Yesu Kristo apewe sifa. Praise be to God. Na jambo la pili, wapendwa, kuhusu vitu gani mzuri za kuleta kwa Bwana ni kumpa Mungu heshima. Guza mtu mwambie heshima. Guza mtu mwambie heshima. Ukiwa katika mkutano wa chief ama wakati unaongea na bosi, na wengine wenu hapa ni mabosi mahali mnafanya kazi, wale ambao wako chini yako, si unatarajia wakuheshimu, si ndio hiyo?
Wanapokuja kukuongelesha unahitaji some measure of respect, wa kuheshimu. Na hapo ndipo Mungu anauliza, kama kile mnaleta kwa nyumba yangu ungepelekea gavana wako angechukua? Hello? Na basi Mungu anawaomba angalau wamheshimu. Biblia inasema ya kwamba Mithali 3:9, muheshimu Mungu na mapato yako. Kwa hivyo it's about respect, not about what you are doing, but it's about respect. Kumheshimu Bwana. The Israelites wakati huu waliwaheshimu baba zao, wakaheshimu wakubwa zao, lakini sasa Mungu anauliza yake iko wapi? Verse 8. Tena mtoapo sadaka aliye kipofu si vibaya, na mtoapo sadaka walio vilema wagonjwa si vibaya. Haya, mtoleeni liwali wako, mtolee liwali wako. Je, atakuwa radhi nawe au atakukubali nafsi yako? Asema Bwana wa majeshi. Liwali ni gavana. Tolea gavana wako hiyo, tolea mzee wa kijiji wa kwenu. Kuna kitu hata askari mwenye mmesimamishwa na askari, kuna kitu unampeleka kwanza, anaangalia hivi, anakuangalia. Bwana Yesu Kristo apewe sifa. Sababu anahitaji mesha, anataka heshima, anauliza sasa, unaona tu anaangalia kitabu aweke mfuko, sababu anatarajia heshima fulani. Bwana Yesu Kristo apewe sifa. Anatarajia heshima fulani. And so tunaulizwa, je, ukipeana hiyo itakubalika? Na Mungu anauliza, heshima yangu iko wapi? Kicha changu kiko wapi? Verse 7 inasema namna hivi: mnatoa chakula kilichotiwa unajisi juu ya madhabahu yangu, nanyi mwasema sisi tumekutia unajisi kwa jinsi gani? Kwa sababu mwasema meza ya Bwana ni kitu cha kudharauliwa. And so Mungu anazungumzia heshima. Heshima, tukamheshimu Mungu wetu, tukamwabudu Mungu wetu, tukampe heshima yeye aliyetuokoa, kwa sababu ni Mungu mwema. Mungu alichukia sadaka ambazo liko na lawama. Na jambo la tatu ya vile vitu Mungu wetu anataka ni fungu kamili. Bwana Yesu Kristo apewe sifa. Ni fungu kamili. Unaposoma Malaki 3 mstari wa 10, neno la Mungu lasema hivi, na nataka ushike kusoma Biblia yako uangalie, na ndiposa niliwaambia vizuri kubeba Biblia yako kanisani. Utakuta maneno mengine ambayo imeandikwa imewekwa in quote, kwa Biblia za Kiingereza. Kumaanisha mwenye kuandika si maneno yake, anaongea ya mwingine. Na huyo mwingine ni Mungu. Anasema ya kwamba leteni zaka kamili ghalani. Kwa hivyo ni kamili. Hello? Ni kamili, ni kamili ikiwa imeshikamana kamili. Na kamili ni kumaanisha kwamba 10% of your income, sehemu ya 10 ya mapato. Na kwa nini Mungu aliona ya kwamba hao watu hawaleti kamili na kwa nje wanamdharau? Ni kwa sababu katika zizi walikuwa wanaleta mbuzi. Katika zizi kulikuwa na mbuzi wazuri, lakini mtu anaangalia yenye inakaribia, hii ni gonjwa, hii ikienda sana hii itakaa sana, anachukua hiyo yenye iko na kilema, na Mungu akaona haifai. Kwa nini Kaini sadaka yake ilikataliwa na bado alikuwa ametoa? Sasa Kaini alileta vitu vya shamba yake, maana alikuwa mkulima, alileta. Bwana asifiwe sana. Kaini alileta, literally alileta na akawekelea mbele za Bwana. The tofauti ambayo ilikuwa, Mungu alikataa sababu haikuwa kamili. Guza mtu mwambie kamili. Haikuwa kamili, siwaambie mtu kamili. Kamili sababu Mungu anatarajia akikupa umletee ile kamili. Lakini tunapopata tunaanza I, you and him. Bwana Yesu Kristo apewe sifa. Lakini nafaa kuanza na yeye, kitabu imalizie na wewe, sababu sehemu ya 10 si yako, ni ya Mwenyezi Mungu. Unajua Mungu akiwa mbinguni akituangalia, sijui anatuonaga tukiwa namna gani. Sababu wakati hatuna, tuko pale tunatafuta Mungu atupe. Lakini tunapopata tunamsahau Mwenyezi Mungu ambaye aliyetupa. Nataka Ambie kakugawie, ukataa ama ukapewa, ambie sipewe huyu, katakataa. Lakini kabla ukapee, kako pale kikwambia nipe, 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 nipe. Lakini wakati wa kupokea then kana sahau ya kwamba hakuna wakati akaa kuwa nayo, then unakuta ya kwamba sasa akawezi peana ili hali kamepewa. Bwana Yesu Kristo apewe sifa. Kuna mfano nilisikiza mahali wa mchungaji mwingine, na alipeana mfano wa wawindaji. Siwaambie mtu wawindaji, watu wa kuwinda, sijui anaitwa mmoja ni muwindaji. Na watu wa kuwinda, huyo pastor alisema watu wa kuwinda, wale wa kuwinda wanyama wa kichakani, maana hakuna mtu wa kuwinda ambaye ako na afya. Kuna vile wanakaa wale wawindaji. Sijui alikuwa ameangalia nini, mimi nasema kile nilisikia, si yangu. Na hata mimi sikuona mtu ambaye bonza akiwinda, sijaona. Wewe umeona? Mimi sijui kama umeona. Hakuna. Na akapeana mfano wa watu wa wawindaji. Wawindaji wanapoenda kuwinda, wanaendaga kuwinda wakiwa na mishale na akiwa na mbwa. Halo? Na anaambia wenye ameacha tumeenda kuwinda. Na wanapoenda kuwinda, wanawinda, wakienda wakifika mawindoni, inakuwa ni kazi ya mbwa kukimbiza. Nasikia saa kimbiza, kama ni swara, sungura, inakuwa ni kazi ya mbwa kukimbizana nayo. Mbwa anapitia kwa miba, anapitia kwa mashimo, akikimbizana na sungura ambaye muwindaji ameona na akasema saa shika ndio huyo. Wanakimbiza, naye muwindaji anapofuata anapita mahali kuzuri asidungwe na miba, anapita kando, anapita kando akifuata, lakini mbwa hachagui, maana lazima afuate. Lakini wakati mbwa atakaposhika na aite, sababu akishika anajua kwa mawindoni ya kurangi, anaitana na sauti fulani ya kumuita mwenye wako na yeye akuje, anajua kweli akasungura amekamatwa, muwindaji anakuja. Akifika hapo, kitu ya kwanza kuogwa ni mbwa, sio hii mwenye mnyama mwenye kushikwa. Ambiwa ondoka, anakamatwa na anaua vizuri. Then anashika, anaenda nyumbani, anaenda anachinja. Saa hizo wakichinja, anachinja kwa nyumba, mbwa hawezi ruhusu aingie kwa nyumba. Anakaa kwa mlango na akikaribia anaambiwa toka. Anapika vizuri, anapika vizuri, na wakati wa kukula anakula. Anakula mbwa finally, na niye alishika. Mnanielewa? Ni alifanya nini? Alishika finally. Mbwa ni tumifupa atakachopewa. Na wakati alikuwa anakula, sababu ako pale kwa mlango, unajua sijui kama unaona staili ya mbwa. Ukikula ukiwa karibu na mbwa, yeye hukuangalia. Anaendaga na wewe kwa sahani, anainuka na wewe ukiweka kwa mdomo. Anaenda na wewe kwa sahani, kwa mdomo. Kwa sahani, kwa mdomo. Ni kama anajiuliza, yani mimi si tulikuwa na wewe mawindoni nikikimbiza? Si ni mimi nilikimbia mpaka nikashika? Halo, si mimi ni kama anajiuliza namna hivyo. Finally wakati anapelekewa tumawimbi, I mean tumifupa, akikula hakuna mfupa inakulangwa na meno ya mbele, anawekeanga hapa ili akule na ya nyuma, sababu ya mbele, sababu ni ngumu. Sasa anang'ang'ana pale, kama angeongea angesema namna gani? Bwana Yesu Kristo apewe sifa. Ni kama naona mtu ambaye nilisaidia ambaye hana shukurani kamwe, mtu ambaye nilisaidia ambaye hanikumbuki kamwe, mtu ambaye nilisaidia hakumbuki jasho langu na bidii yangu katika mawindo. Bwana Yesu Kristo apewe sifa. Wapendwa wa Bwana, Mungu anahitaji kamili bali si mabaki. Siwaambie mtu namna hivyo, ni kamili bali si mabaki. Aidha tukiwa nazo wakati tuko na nyingi na wakati tumepungukiwa. Mungu wetu kanisa anabaki kuwa Mungu Januari, halo, na anakuwa Mungu mpaka Disemba. Habadiliki sababu yeye ni Mungu. Anakuwa Mungu wakati wa corona na baada ya corona. Bwana Yesu Kristo apewe sifa. Anakuwa Mungu wakati uko na mahitaji mengi na wakati imepunguka. He is God all the time. He deserves our respect, our honor, na anahitaji tukampe kamili. Na ndiposa mstari kifungu cha 3 nikimalizia mstari wa 6, kifungu cha 3:6 anauliza namna hivi: kwa kuwa mimi Bwana si kigeugeu, ndiyo maana ninyi hamkuangamizwa.
Enyi wana wa Yakobo, tokea siku za baba zenu mmegeuka upande, mkayaacha maagizo yangu, wala hamkuyashika. Nirudieni mimi, nami nitawarudia ninyi, asema Bwana wa majeshi. Lakini ninyi mwasema, turudi kwa namna gani? Je, mwanadamu atamwibia Mungu? Lakini ninyi mnaniibia mimi. Lakini ninyi mwasema, tumekuibia kwa namna gani? Mumeniibia zaka na dhabihu. Ninyi mumelaaniwa kwa laana, maana mnaniibia mimi, naam taifa hili lote. Leteni zaka kamili ghalani, ili kiwemo chakula katika nyumba yangu, mkanijaribu kwa njia hiyo, asema Bwana wa majeshi. Mjue kama sitawafungulia madirisha ya mbinguni na kuwamwagieni baraka hata isiwepo nafasi ya kutosha au la. Unajua kwa nini hauna za kutosha? Si uniambie, unajua kwa nini hauna za kutosha? Hauitikii vizuri, usiseme kwa sababu hautoagi. Sababu amesema tukitoa atamwaga mingi mpaka ukose mahali pa kutosha. Bwana Yesu Kristo apewe sifa. Hii ilionekana Waisraeli wakati mmoja waliitishwa na Moses. Wakaambiwa, leteni tukamjengee Mungu, leteni tukafanye kazi ya Bwana, leteni tukamtumikie Mungu, leteni tumtumikie Mungu wetu. Kutoka 36 verse 5, Exodus 36 verse 5, ambayo inasema ya kwamba na Musa akasema, na the people are bringing more than enough for doing the work of the Lord, for doing the work the Lord commanded to be done. Watu walileta hata zaidi. Kwa nini? Mifuko yao ilikuwa imetosha. Wacha nikurudishe mahali pengine, kwa wale ambao maybe wanaweza kumbuka ama wenye waliona, kuna nyakati kitambo kidogo, hata mimi nilipata kitu kama hiyo, lakini ilikuwa kitambo kidogo, watu waliokuwa na mashamba kubwa, watu waliokuwa na mashamba kubwa hawakuweka fence. Mandizi iliiva kwa shamba na ilikuwa ni ya mtu yote mpaka mpita njia, na ungeulizwa bora ni ya kukula. Maembe tukisoma siku yaliyoguza ya mtu ndio utamjua vizuri. Pita kwa mtu uchune useme ni njaa, mtaachania na yeye kotini. Bwana Yesu Kristo apewe sifa. Kuna wakati hakukuwa mipaka, lakini tunapoendelea watu wanaendelea kuwa ya kwamba kile niko nacho ni changu, si cha huyo mwingine. Then you keep it to yourself. Lakini hayo si mapenzi ya Mungu. Kwa nini tuko namna hivyo? Kwa sababu hatujui kupeana, kwa sababu hatujui kumpa Mungu kile chake. Then nao masikini na kutotosheka kunaendelea kutufuata. In short, tunasema namna gani? Kile kizuri cha Mungu ni kumcha Bwana. Kile kizuri cha Mungu ni kumheshimu Mungu. Kile kizuri cha Mungu ni kumletea kile chake kikiwa kamili. Bwana Yesu Kristo apewe sifa. Praise be to God. Si ugeukie mtu mwambie kizuri ni heshima kwa Mungu. Kizuri kwa Mungu ni kumcha Bwana. Na kizuri cha Mungu ni kile chake kamili. Bwana Yesu Kristo apewe sifa. Situbarikiwe na Mungu tunapompea kile kizuri chake. Hata wakati Mungu anataka kamili. Kuja kanisa mapema. Mpe Sunday, Jumapili ni ya Mungu. Deuteronomy inasema namna hivyo. Kumbukeni siku ya Sabato, mukaiheshimu. Mukaiheshimu. Na swali ambalo ninawaulizanga mara kwa mara, siku ya kesho ni Monday. Wale ambao mmeajiri watu munijibu hii, na usinijibu hapa, enda ukijijibu. Kesho ni Monday, wafanyikazi wako wakuambie nimepata wageni asubuhi. Mtaelewana? Tuongee hapa hapa tuongee. Mtaelewana? Siapige simu akwambie leo nitafika saa 5. Si utamwambia kaa na wageni, ukimalizana na wageni utatafuta kazi. Utamwambia namna hivyo. Siku ya Jumapili ni siku ya Mungu. Mungu awabariki wapendwa tunaposikia neno la Bwana na kulitii. May God bless you. Tusimameni.
Yu mwema, anastahili moyo wangu, sifa zako mpe Bwana. Yu mwema,
Wa kwenda mbele zake Mwenyezi Mungu kumwambia Mungu nisamehe, kwa maana wengine wamekosa kufanya vile Mungu anataka, kwa sababu wengine wameingia katika mambo yasiyopendeza, mambo ya ulimwengu, wengine hata wameingia katika mambo ya usherati, wengine wameingia katika mambo ya kukosa kuridhika, wengine wameingia katika mambo yale ambao yanamchukiza Mungu. Mwambie Mungu nisamehe, ndiposa akaweze kukubali ibada yako, kwa maana hata ukienda mbele zake Mwenyezi Mungu na umulilie haje na umekosa kutubu mbele zake Mwenyezi Mungu, Mungu atasikia kilio chako. Hata unapoleta sadaka yako na unajua yale ambao unatenda ambao ni chukizo mbele zake Mwenyezi Mungu, haijalishi wewe ni nani, Mungu hataweza kusikia. Mungu ataweza kupokea sadaka yako. Kwa hivyo naomba uende mbele zake Mwenyezi Mungu, mwambie Mungu nisamehe kwa makosa yangu ama kwa mambo yale ambayo ninafanya, nimekukosea wewe, naye Mungu ataweza kukusamea. Enda mbele zake Mwenyezi Mungu, usinyamaze. Enda mbele zake Mwenyezi Mungu. Neno la Mungu limenenwa kwako, limenenwa kwangu, ya kwamba tukaweze kumtolea Mungu. Unajua vizuri vile unaenda mbele zake Mwenyezi Mungu, unaleta sadaka ambayo inaguza moyo wake Mwenyezi Mungu, ama unaleta sadaka ya aina gani? Mwambie Mungu, ikiwa unaleta sadaka ambayo Mungu akiwa mbinguni anaona haiwezi guza roho yake, mwambie Mungu, niwezeshe nikaweze kuleta sadaka ambao inaweza kuguza moyo wako ukanibariki, ikanaweza kuguza moyo wako ukanitendea, inaweza kuguza moyo wako ukafanya jinsi vile ambao nilikuwa ninahitaji ukanifanyie, naye Mungu ataweza kukusamea. Mwambie Mungu nisamee, kwa maana najua sisi zote tu wakosaji mbele zake Mwenyezi Mungu, kwa maana hatutendi kulingana na neno lake Mwenyezi Mungu. Tunaenda mbele zake Mwenyezi Mungu na tunaleta sadaka zetu, lakini tukiangalia wiki mzima tumetenda mambo ambayo ni chukizo mbele zake Mwenyezi Mungu. Mwambie Mungu akusamee, usinyamaze mbele zake Mwenyezi Mungu. Endelea na kumuita Mungu, endelea na kuomba, endelea na kumuita Bwana. Mwambie Mungu nisamee, neno lako limeingia katika moyo wangu, umenikumbusha mwaka unapoisha, umeniambia nikalete sadaka, umeniambia nikalete fungu, ukaniambia nikalete malimbuko, umeniambia nikafanye kazi yako, naye Mungu ataweza kukubariki. Endelea na kuomba, endelea na kumuita Bwana. Na ikiwa kuna jambo Mungu anakuambia ukatubu mbele zake, tubu mbele zake na ataweza kukusamea, kwa maana ni mwingi wa rehema, ni Mungu ambaye anatusamea, ni Mungu ambaye anasahau na makosa yetu yote. Ikiwa tutaenda mbele zake na kumwambia Bwana, ikiwa tutaenda mbele zake na kutubu, Mungu atatusamea akiwa juu mbinguni. Usinyamaze mbele zake Mwenyezi Mungu, endelea na kumwita Bwana, naye Bwana ataitika kwako. Tukiwa katika hiyo hali, labda Bwana alipokuwa ananena nawe, kuna jambo ambao umeona umeenda kando na mapenzi yake Mwenyezi Mungu, unamwambia Mungu nisamehe. Unaweza inua mkono mbele zake Mwenyezi Mungu. Labda umeona kulingana na vile unafanya kazi yake Mwenyezi Mungu, haufanyi kulingana na neno lake Mwenyezi Mungu, na unamwambia Mungu nisamehe, na kuanzia sasa nitafanya kulingana na mapenzi yako. Asante kwa wale ambao wameinua mikono. Mungu anaona akiwa juu mbinguni, anajua ni nini ambao hutendi kulingana na neno lake Mwenyezi Mungu, labda kwa kutoa, labda kwa masaa ambao unaenda mbele zake Mwenyezi Mungu, unakuwa na wakati mfupi wa kwenda mbele zake Mwenyezi Mungu, bado hiyo anahitaji ukaweke wakati mzuri wa kwenda mbele zake Mwenyezi Mungu. Bwana anaona ni wangapi ambao wako na mahitaji, wanahitaji Mungu akatimize haja za mioyo yao. Asante, Bwana anaona akiwa juu mbinguni.
Hawawezi. Bwana ukawawezeshe katika jina la Yesu Kristo. Asante kwa maana wewe ni Mungu mkuu. Asante kwa maana utatenda Jehova. Kwa wale wagonjwa wakapokea uponyaji katika jina la Yesu Kristo. Wale ambao wako na mahitaji ya wapendwa wao katimize Jehova. Labda wengine wako na magonjwa Jehova, naomba Bwana nikitamka uponyaji kwao katika jina la Yesu Kristo. Wengine wanapitia mambo magumu Jehova, naomba Bwana ukawawezeshe. Mungu wa mbinguni, fungua milango ni kwa ajili ya watumishi wako, tuinue kwa ajili ya utukufu wako. Wiki mzima tunajiachilia mwako mikononi. Bwana ukawa pamoja nasi tukikumbuka watoto wetu ambao wanaendelea na mitihani, Bwana ukawawezeshe katika jina la Yesu Kristo. Tunakataa mipango yote mbaya ya Jehova, mipango labda ambayo imepangwa ni kwa ajili ya watoto wetu, tunakataa sasa katika jina la Yesu Kristo. Nikiombea kila mtoto Mfalme, Bwana ukampe hekima zaidi na hekima ya neno lako Jehova, chochote ambacho anahitaji Jehova akapokee kutoka kwako katika jina la Yesu Kristo. Tukikushukuru ni kwa ajili ya wale walikuwa wanafanya wiki ambayo ilipita. Asante kwa maana uliwawezesha. Asante kwa maana ulisimama na wao kulingana na vile tulikuomba Mfalme, tuliomba na nguvu zako, na hata wakati huu tunapongojea the resource Jehova, tuomba Bwana ukatangulie, tuomba Bwana ukatende katika jina la Yesu Kristo. Asante kwa maana wewe ni Mungu mwema. Watumishi wako Jehova, watoto wa tuko na wao Jehova katika likizo yao, tuomba Bwana ukawafunike na damu ya Yesu Kristo Jehova, wakawa watiifu Jehova. Tunapokuwa na wao katika nyumba zetu, tupe hekima ya kuwalea katika jina la Yesu Kristo. Asante ni kwa ajili ya msimu huu wa Christmas Jehova, tuomba Bwana ukawa pamoja nasi. Tunakataa kila umwagikaji wa damu Jehova katika jina la Yesu Kristo. Tunafunika kila barabara na damu ya mwanao Yesu Kristo. Jehova, tunaomba Bwana ulinzi wa watu wako katika jina la Yesu Kristo. Tunakataana na kila mikosi yote katika jina la Yesu Kristo. Tunaomba Bwana ukatamalaki kwa watu wako wanaposafiri na kuungana na wenzao kwa ajili ya kusherehekea pamoja. Bwana ukawatangulie, ukawashike mkono, ukawape kufanya sherehe ambazo zinahitaji Jehova. Ibada zote ambazo zitafanywa na watumishi wako zikawa ni za kukupendeza katika jina la Yesu Kristo. Asante kwa ujenzi wa hili kanisa, tuendelea na kukuamini Mfalme, tuomba Bwana ukatende. Asante kwa kila jambo, pokea sifa kwa maana wewe ni Mungu. Katika jina la Yesu Kristo tumeomba, amen. Makofi mazuri kwa Yesu. Asante, tuketi. Nashukuru sana mchungaji, asante kwa neno la siku ya leo. Bwana akubariki na kuongezee zaidi na zaidi. Naamini ya kwamba kuna kitu ambao umepokea. Umejua ya kwamba Mungu anataka ukamtolee sadaka ambao itaguza moyo wake. Sijui ni siku gani ambao unaweza kumbuka hivyo. Yesu akija kama saa hii akuambie ni siku gani ambao ulitoa sadaka ambao inaweza guza moyo. Utajipata tunatoa tu mabaki. Hata utaona kanisa mzima hakuna mtu mmoja ambaye ametoa sadaka ambayo inaguza moyo wake Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo wapendwa, Mungu akatuwezeshe, maana ametubariki. Mungu ametubariki. Haijalishi amekubariki kiwango gani. Mungu amekubariki. Toa sadaka. Usiangalie unatoa iende wapi. Toa sadaka, maana ni agizo. Toa fungu, maana ni agizo.
And the fellowship of the Holy Spirit be with us now and forevermore.